Kwenye laini ya simu tupo na moja kati ya meneja wa Wasafi pa WCB ambaye anaitwa Kim Kyando. Kim, habari yako?
Safi kama kawa.
Kwema kabisa. Habari ya Zanzibar, shehe wangu?
Zanzibar raha, hakuna matata.
E bana, kuna mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii hususan Instagram baada ya kuonekana magari ya Diamond Platnumz hapo visiwa vya Karafuu Zanzibar. Watu wanatamani kufahamu imekuwaje, yametoka Dar es Salaam na kufika Zanzibar, kosti yake ikoje? Pengine unaweza ukatupatia majibu, Kim.
Kuhusu cost hiyo iko disclosed kidogo. Gharama ni kubwa, of course, ni kitu kikubwa kimefanyika. Nikwambia moja kati ya vivutio ndani ya Trace Awards ni Simba 1, Simba 2 na Simba 3 kuwepo katika parking. Nadhani unaona kila anaingia anajisnap, ana shoot, ana share mitandaoni kuona kwa namna gani wameshangazwa kuzikuta hizi gari ziko hapa Zanzibar na zenyewe zikisubiria tuzo zao. So yeah, ni hivyo, ni all about kuonyesha ulimwengu namna gani sisi kama Wasafi tunapofanya mambo yetu na kuzidi kubrand kazi umeona na wasanii kwa ujumla, na ndio maana haikuwa tabu sisi kuweza kuzisafirisha hizi gari kuja hapa Zanzibar kushuhudia tuzo usiku wa leo.
Idea ya kupeleka magari ya tajiri huko Zanzibar ni mwenyewe alitamani afanye hivyo ama uongozi ndo umependekeza magari hayo yaweze kwenda Zanzibar?
Of course ni msanii na timu nzima kushauriana na kutafuta namna bora ya kufanikisha. Kama vile airport tunavyoona tulivyokuwa tunafanya sasa hivi, unaona baadhi ya watu na wenyewe wamekuwa inspired, wanaiga. So ni the same same kama huku, kama sisi wanadamu au binadamu tunaweza kusafiri kutoka huko kuja huko, kwa nini magari yasije? Sasa kitendawili kinabaki kwa watu kujua yameogelea, amepanda ndege au meli.
Labda utuchane sasa kwa sababu ni meneja.
Wajibu kwenye comment.
Sawa, asante sana, niwatakie maandalizi mema ya Trace Awards.
Pamoja sana, muandae tu posti za ushindi.
Shukran.